Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Leo ni siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, siku ya Jumatatu, ambapo kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ikiwa inaendelea na bado tupo na shahidi namba 2. Kumbuka hapo awali nilikugusia kidogo kile ambacho kimetokea mahakamani baada ya majaji watatu ambao wanasikiliza kesi hii kwa pamoja wakitupilia mbali pingamizi la mawakili wa serikali au mawakili wa jamhuri ambalo waliliibua siku ya Ijumaa, ambalo likapelekea majaji kuahirisha kesi kwa ajili ya kupitia na kuja kutoa uamuzi mdogo. Kwa yule ambaye hajapata bahati ya kusikiliza kile ambacho nimekuelezea hapo awali, basi kupitia hii part 1 moja kwa moja leo kutoka mahakamani atafahamu kila kitu kilichotokea mahakamani, huku Mheshimiwa Tundu Lissu akizidi kuendelea na maswali ya dodoso, kitaalamu inaitwa cross examination. Moja kwa moja tuendelee na namna ambavyo kesi inaendelea huko mahakamani. Kubwa tuachie maoni yako, lakini pia usikae mbali. Cha kufanya, hakikisha kwamba simu yako ina chaji ya kutosha, lakini pia bando la kutosha. Leo Oktoba 13 mwaka 2025, moja kwa moja update kutoka mahakamani. Mahakama imeanza, majaji wameingia hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu ameingia akiwa amepiga kombati ya kaki kama kawaida. Wanachama na viongozi wa chama cha Chadema na wao wapo kama kawaida. Ni siku nyingine tena, leo hatujachelewa sana kuanza muda huu. Na muona karani yupo anazungumza na mawakili wa serikali muda huu. Shahidi naye ameingia hapa mahakamani muda huu, amevaa shati la vyumba vyumba na mistari. Criminal Session namba 1965 ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Anasimama wakili wa serikali anasema, naitwa Lenatus Mkude nikiwa nasaidiana na Ajuae Nasoro Katuga, Jobu Mrema, Ignasi Lukosi na Winiwa Kasawa. Wote tunawakilisha Jamhuri. Hapa ni mawakili wa Jamhuri wakitambulisha jopo la mawakili wa Jamhuri. Na asubuhi hii tuko tayari kupokea uamuzi wenu mdogo na tuko tayari pia kuendelea na kesi. Mshtakiwa naye anasema yuko tayari. Jaji anaanza. Mtakumbuka siku ya Ijumaa tarehe 10 ya mwezi wa 10, wakati shahidi anaendelea kutoa ushahidi wake, mshtakiwa alitarajia kumdodosa shahidi kuhusu maelezo yake aliyotoa polisi na kulinganisha na yale aliyotoa hapa mahakamani. Upande wa mashitaka ukaweka pingamizi. Pingamizi hilo lilisema taratibu hazijafuatwa wakati wa kutaka kumuimpichi shahidi, na hivyo walijikita hapo upande wa mashitaka kwamba hatua ziko tatu ambazo ni kusoma maelezo, kufanya ulinganifu na baadaye kuomba yapokelewe. Yeye alifanya hatua ya kwanza na kuhamia ya tatu, hii ya pili hakupitia kwa mujibu wa kesi mbalimbali. Kifungu cha 163 cha sheria ya ushahidi kimeeleza bayana. Kifungu hiki kimeelezewa kwenye kesi mbalimbali kuwa lazima hatua zote zifuatwe. Kwa kuzingatia hayo, mahakama inakubali na kuyapokea maelezo hayo kuwa sehemu ya ushahidi wa upande wa utetezi. Kwa mara ya kwanza leo maelezo yamepokelewa kuwa sehemu ya ushahidi. Pingamizi la serikali limepigwa chini. Mheshimiwa Lissu anamtaka shahidi ayatambue maelezo hayo. Ameyatambua hapa shahidi, ameomba yapokelewe kama sehemu ya ushahidi mahakamani. Tunawasubiri hapa majaji. Jaji anasema kielelezo hicho kinapokelewa na kuwa Exhibit D1 kwa maana ya kielelezo upande wa utetezi. Mawakili wa serikali walisema hawana pingamizi kinyonge sana kama sio wao. Sasa tunaendelea na kesi ambapo Lissu anaendelea na cross examination, yani maswali ya dodoso. Kwa hiyo pingamizi la upande wa jamhuri limetupiliwa mbali. Majaji wanaomba hicho kielelezo wapatiwe na wanakimaki hapo tayari ili baadaye kirudishwe tena kwa shahidi ambaye anazidi kutoa ushahidi wake mahakamani. Anapatiwa hapa shahidi kielelezo chake. Mheshimiwa Lissu anaendelea hapa, anasema tarehe 9 ya mwezi wa 10 ukiwa unatoa ushahidi uliambia mahakama kwamba uliajiriwa kama polisi mwezi wa pili mwaka 2006. Shahidi Kaaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa soma mstari wa kwanza wa maelezo yako. Kaaya anasema mimi ndiye mwenye majina, nimeajiriwa polisi mwaka 2005. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo kumbe ni 2005 ndio uliajiriwa. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli au si kweli ulisema kwamba ulipata mafunzo ya upolisi kwenye chuo cha polisi Zanzibar? Kaaya anasema kwamba ni ya kweli. Mheshimiwa Lissu anamwambia hayo maelezo yapo kwenye hiyo statement yako ya polisi? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo. Haya maelezo kupokelewa, huyu shahidi atakipata cha mtema kuni, kwa sababu Lissu alishaona kana kwamba maelezo aliyoyatoa shahidi polisi na yale ambayo amekuja kuyatoa mahakamani hayapo sawa, na kielelezo kimekubaliwa mahakamani. Kwa mantiki hii ni kwamba shahidi atakipata cha mtema kuni. Mheshimiwa Lissu anamwambia nilijifunza sheria mbalimbali na kazi za polisi, first aid na mambo mengine. Waeleze majaji kama hayo yapo. Kaaya anasema kwamba nimeyapata kwenye vyuo mbalimbali ikiwemo chuo cha polisi Kurasini Moshi. Mheshimiwa Lissu anamwambia chuo cha polisi Zanzibar na uliojifunza Zanzibar yapo? Kaaya anasema kwamba huwezi ajiriwa na jeshi la polisi bila kujifunza, kwa hiyo nilienda vyuo vingi. Mheshimiwa Lissu anamwambia usitupotezee muda. Kaaya anasema naomba nipewe muda nijieleze. Mheshimiwa Lissu anasema hakuna kujieleza hapa, we jibu maswali. Kaaya anasema hayo ya Zanzibar kiukweli hayapo. Kwa Lissu alimuuliza hapa shahidi kwamba yote ulio yasema kwamba walisoma huko Zanzibar kwenye maelezo yako yapo? Shahidi anasema kwamba hayapo. Anataka kujieleza, Lissu kasema hakuna kujieleza, we jibu maswali. Shahidi Kaaya anakubali kwamba hayo ya Zanzibar kiukweli hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema kwenye ushahidi wako hapa mahakamani, baada ya hayo mafunzo Zanzibar ulitunukiwa cheti Certificate of Competency. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamwambia yapo wapi kwenye maelezo yako? Kaaya anasema waheshimiwa majaji, hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema ulisema hapa mahakamani kwamba uliajiriwa kama polisi constable mwaka 2006 hadi mwaka 2021 ulipokuwa special sergeant. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamwambia hapa shahidi Kaaya kwamba we polisi, ongeza sauti, sauti yake isikike. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji kama hicho cheo cha special sergeant kipo kwenye vyuo vya polisi hapa Tanzania. Kaaya anasema nilisema nimehudhuria mafunzo ya special sergeant na sio cheo cha special sergeant. Mheshimiwa Lissu anasema waheshimiwa majaji, someni mlichoandika mtusaidie, alisema nini tafadhali sana na waombeni. Jaji anasema anasoma hayo maelezo na kusema kuwa alipandishwa cheo mpaka ranki ya special sergeant. Shahidi ameakanyaga kweli kweli. Shahidi mwanzo alisema kwamba alipandishwa cheo cha special sergeant, na Lissu hapa kamuuliza shahidi kwamba hayo maelezo ya kwamba hicho cheo cha special sergeant ulipandishwa, waeleze majaji kama hicho cheo cha special sergeant kipo kwenye vyeo vya polisi hapa Tanzania. Kaaya anasema kwamba mimi nilisema kwamba nimehudhuria na sio kwamba nilipandishwa cheo, lakini cha ajabu ni kwamba majaji wameandika wakati akitoa ushahidi ya kwamba alipandishwa mpaka cheo cha ranki ya special sergeant. Kwa hiyo alisema wazi kabisa mpaka majaji wakaandika.
Mheshimiwa Lissu anasema sasa tuambie katika muundo wa jeshi la polisi kama hicho cheo kipo. Kaaya anasema kwamba hicho cheo kipo, ndio maana hayo mafunzo yalikuwepo na nilihudhuria. Mheshimiwa Lissu anamwambia, je, huo ushahidi wa Special Sergeant uko wapi kwenye maelezo yako ya polisi? Kaaya anasema waheshimiwa majaji, hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli kwamba ulisema ulipokamilisha hayo mafunzo ulipewa cheti cha kushiriki hayo mafunzo na useme kama umeandika kwenye maelezo yako. Shahidi Kaaya anasema kwamba ni kweli nilisema na ni kweli kuwa hayapo kwenye maelezo yangu. Nilisema hapa mahakamani pekee. Mheshimiwa Lissu anasema je, ni kweli au si kweli ulisema mwezi Oktoba mwaka 2021 ulipelekwa kwenda kusomea Assistant Inspector kule Moshi? Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema yako wapi hayo maelezo kwenye maelezo yako ya polisi? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo. Mheshimiwa Lissu, ni kweli au si kweli kwa ushahidi wako baada ya mafunzo ya Assistant Inspector ilipofika mwezi wa pili mwaka 2022 ukafuzu na kupata cheti cha mahudhurio? Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, hivi kwa nini huongei kwa sauti? Kaaya anasema kwamba sawa, nitaongeza. Mheshimiwa Lissu anamwambia haya, jibu swali. Kaaya anasema kwamba hayo maelekezo hayapo kwenye maelezo yangu ya polisi. Mheshimiwa Lissu anamwambia tena shahidi, waeleze majaji kama ni kweli tarehe 9 ya mwezi wa 10 ulisema hapa mwezi Juni mwaka 2025 ulipandishwa cheo na kuwa full inspector kwa sababu ya utendaji wako wa kazi mzuri. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli majaji. Mheshimiwa Lissu, waeleze sasa hayo mambo mema kama yapo kwenye maelezo yako ya polisi ambayo yalipelekea wewe kupandishwa cheo. Kaaya anajibu na kusema kwamba na yenyewe hayapo. Mheshimiwa Lissu anamwambia ulienda kwenye mafunzo ya miezi miwili kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu mwaka 2020, ulijifunza Forensic Investigation in Modern Science. Kaaya anajibu na kusema kwamba nilisema, lakini hayapo kwenye maelezo yangu ya polisi. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli au sio kweli kwenye ushahidi wako wa tarehe 9 mwezi wa 10 ulisema ulipata mafunzo ya Cisco Certified Support in Cyber Security? Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli nilisema. Mheshimiwa Lissu, yako wapi kwenye maelezo yako? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo. Mheshimiwa Lissu, sasa kwa nini hutoi sauti polisi? Kaaya anajibu na kusema kwamba anatoa. Mheshimiwa Lissu anamwambia haya, toa basi. Kaaya anajibu na kusema kwamba sawa, natoa. Hii leo ni kama ule wimbo wanauliza unatoa hutoi. Tunashuhudia hapa mahakamani leo. Mheshimiwa Lissu anasema ueleze majaji kama ni kweli ulisema vile vile ulisomea computer hacking katika chuo cha Unique Academy pale Upanga. Chuo kinaitwa Unique Academy. Kaaya anajibu na kusema kwamba nilisema kweli hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anamwambia ulisema kama umesomea computer hacking. Kaaya anajibu na kusema kwamba sikusema. Mheshimiwa Lissu anasema kwamba mafunzo yalichukua miezi miwili, yani wiki 8. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli nilisema, ila kwenye haya maelezo hapa sijaandika. Mheshimiwa Lissu, ulisema ili mtu yeyote kuweza kutumia mitandao ya kijamii, mtumiaji huyo anatakiwa kujisajili kwa kuweka taarifa zake ili zisionekane na watumiaji wengine. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, pia ulisema ukiwa unajisajili unapata username, jina lako, password na email address unaviweka. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli, ila sikusema unaweka, nilisema unaandaa. Mheshimiwa Lissu anasema basi ni sawa, jibu sasa swali langu kama hayo maelezo yapo kwenye hayo maelezo yako ya polisi. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema baada ya kuandaa yote hayo unaingia kwenye uwanja wa mtandao husika kwa kadri ya maelekezo utakayopewa. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni sahihi nilisema hapa, lakini kwenye maelezo niliyotoa polisi hayapo. Usije sema nisome wakati sikuandika. Mheshimiwa Lissu, ulisema kuhusu ukurasa wa mtumiaji, yani user page? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, je, upo kwenye maelezo yako ya polisi? Kaaya anajibu na kusema kwamba haupo. Mheshimiwa Lissu, baada ya hapo ulisema hivi kwamba kwenye YouTube ukiingia unaweka username na email address na password, na baada ya hapo unajaza taarifa. Kaaya anajibu na kusema kwamba sikusema neno kuandaa. Ukiangalia ni vitu vingi sana ambavyo shahidi anabisha na kukataa hapa mahakamani. Kwa hiyo hapa anasema kwamba sikusema neno kuandaa. Kwa hiyo shahidi Kaaya anasema kwamba wakati anatoa ushahidi wake hakusema neno kuandaa. Lakini mpaka sasa utakuwa umegundua kwamba vitu vingi ambavyo shahidi anavizungumza kwenye maelezo yake kule polisi wakati akitoa ushahidi wake hayapo. Kwa hiyo sijui sasa ni kwa nini wakati anatoa maelezo yake kule polisi alikuwa hajaambatanisha na maelezo haya ambayo alikuja kuyasema mahakamani. Sasa moja kwa moja hapa tunaendelea na shahidi wetu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena shahidi hapa kwamba, anamwambia shahidi kwamba haya, tutumie neno la kuandaa. Kwa hiyo unaandaa nilivyotaja hapo juu. Wakati gani sasa? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba wakati unajisajili. Mheshimiwa Lissu anasema baadaye unapewa masharti ya kuingia, si ndio? Baada ya hapo Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ndio. Mheshimiwa Lissu anasema then unapewa URL. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waeleze majaji kama yapo kwenye maelezo yako. Ukisema kwa sauti polisi inapendeza sana. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba anajibu hapa na kusema kwamba hayapo kabisa. Mheshimiwa Lissu, kwa ushahidi wako ukishapata hiyo channel system locator ni unique ID isiyoweza kutumika na mtu yeyote. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, je, yote hayo yako kwenye maelezo yako polisi? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo. Mheshimiwa Lissu, ulisoma data protection na ethical computer hacking? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, yako wapi kwenye hilo karatasi uliloandika polisi? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayako, sikuandika. Mheshimiwa Lissu anamwambia kwamba ulipata cheti pia. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza yako wapi? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba hakuna. Mheshimiwa Lissu, kuhusu maandalizi yako ukifika asubuhi kazini kwenye maelezo uliandika? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba sikuandika. Mheshimiwa Lissu, police notebook umeisema sana. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamwambia umeileta mahakamani? Kaaya anajibu na kusema kwamba sijaileta kwa sababu. Mheshimiwa Lissu anasema sababu isubiri kwanza, utaitoa siku nyingine. Mheshimiwa Lissu, kuhusu kukagua vifaa vyako kabla ya kazi pia? Kaaya anajibu na kusema kwamba nilisema lakini sikuandika kwenye maelezo yangu ya polisi. Mheshimiwa Lissu, ulisema unayo program na software inayokuwezesha kufanya doria mtandaoni. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba nilisema ndiyo. Mheshimiwa Lissu, kwenye maelezo yako uliyoyatoa na uliyoyashika hapo yapo? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo kabisa, huku ameshikilia karatasi yake ya maelezo ambayo aliyatoa polisi yenye kurasa mbili, huyo nayo ambayo yupo nayo hapo kizimbani muda huu. Mheshimiwa Lissu, twende kwenye tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Ulisema hapa kwamba ulifika ofisini saa 12 asubuhi. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamwambia je, umeandika hapo? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba sijaandika. Mheshimiwa Lissu, kwamba ulikuwa na vitendea kazi pia ulisema? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayo yapo, ila notebook lakini haipo, sikuandika. Mheshimiwa Lissu, ulivyoanza kuperuzi ulikutana na maneno Tundu Lissu uso kwa uso na watiania majimboni No reforms no election, njia panda. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, na ukaeleza kwamba uliangalia hiyo video yote. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, kwa ushahidi wako ulisema uliangalia hiyo video kwa sababu ilikuwa na wasikilizaji 39,000. Kaaya anajibu na kusema kwamba si kweli, nilisema watazamaji 39,000 sio wasikilizaji. Mheshimiwa Lissu anasema basi twende na hao watazamaji uliosema. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo kilichokufanya ni hao watazamaji 39,000 na comment 300. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni sahihi. Mheshimiwa Lissu, je, hayo yapo kwenye maelezo yako polisi? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo. Mheshimiwa Lissu, katika ushahidi wako umeeleza ulivyomaliza kuangalia hiyo video na wakati unaiangalia ulichukua polisi notebook yako na kuwa unaandika baadhi ya maudhui. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, je, kama uliandika kwenye maelezo yako polisi, waambie majaji. Shahidi anamwambia Lissu, hebu rudia. Mheshimiwa Lissu anasema, je, ulisema ulikuwa na notebook na kuandika uliokuwa unayaona, na kama hayo umeandika kwenye maelezo yako waambie majaji. Shahidi Kaaya anasema taarifa hizo zipo, lakini polisi notebook sijaandika kwenye maelezo yangu. Mheshimiwa Lissu, ulisema baadaye ulimpa taarifa kiongozi wako wa dawati la doria mtandaoni, na je, yapo kwenye maelezo yako ya polisi? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anawaambia hapa majaji, Waheshimiwa majaji, naomba mumsomee shahidi akumbushwe alichokisema. Mahali aliposema baada ya kutazama hiyo video, alipomaliza kutazama na kuandika maudhui kwenye notebook, ndipo alimjulisha mkuu wake wa kitengo na akamwambia aende kutoa taarifa kwa George. Jaji anasema baada ya kuandika matukio yote kwenye notebook yangu. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waambie majaji kama hayo waliokusomea yapo kwenye maelezo yako polisi. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba kuna baadhi hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema yapi hayo ambayo hayapo? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayo ya polisi notebook. Mheshimiwa Lissu anasema je, ya saa 4? Kaaya anajibu na kusema kwamba na yenyewe hayapo. Mheshimiwa Lissu, ulisema umeenda kutoa taarifa kwa SSP George ambaye amepanda cheo juzi hapa. Kaaya anajibu na kusema kwamba sina taarifa kama amepanda cheo huyo SSP George kama amepanda cheo. Mheshimiwa Lissu anasema ulienda kumuona saa 4 na ulipomaliza ni saa 4 hiyo hiyo. Sasa uliwezaje? Kaaya anasema lisali na dakika 60. Kwa hiyo kwenye hiyo mida ya saa 4 ndiyo nilimaliza hayo yote. Mheshimiwa Lissu, ulipofika kwa SSP George ulimweleza ulichoona kwenye mtandao wa YouTube? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni sahihi, nilimuonesha kwa simu yangu. Mheshimiwa Lissu, na ni kweli ulimuonesha baadhi ya vipande vilivyokuwa na viashiria vya jinai na ulimuonesha vipande vipande. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni sahihi. Mheshimiwa Lissu, je, hayo maelezo yapo kwenye maelezo yako ya polisi? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo. Mheshimiwa Lissu, ni kweli ulisema ulimuonesha video ukisoma maelezo yako ya polisi na hujafafanua kama ulimuonesha vipande au la? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba sikuandika kama nimemuonesha. Mheshimiwa Lissu, ulieleza pia hapa mahakamani kwamba wakati unamuonesha SSP George hiyo video clip na yeye alichukua polisi notebook yake na kujaza taarifa anazoona. Kaaya akajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, je, hayo kuhusu afande George kama yapo kwenye maelezo yako polisi waambie majaji? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema angalia maelezo yako kwa makini tena, halafu ukimaliza ueleze majaji kama umesema chochote juu ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025 Chochote, yani hata kusema tarehe yenyewe. Kaaya anajibu na kusema kwamba kipo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza kipo wapi? Kaaya anasema mara baada ya kumaliza anasoma hapo. Mheshimiwa Lissu anamwambia, anamkumbusha alichosema hapa mahakamani kuhusu tarehe 7. Je, yapo kwenye maelezo? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo, ndiyo nilisha kujibu. Mheshimiwa Lissu, ulisema pia hapa mahakamani flash disk aina ya Kioxia yenye GB 8. Sasa waeleze kama ipo kwenye maelezo yako ya polisi, ile flash ambayo aliitumia baada ya kupakua ile video kupitia akaunti YouTube ya Jambo TV, akaiweka ile video kwenye flash yenye GB 8. Kwa hiyo anamwambia hapa waeleze majaji kama hiyo flash ipo kwenye maelezo yako ya polisi. Kaaya anajibu na kusema kwamba hiyo Kioxia haipo kwenye maelezo yangu ya polisi. Mheshimiwa Lissu, siku hiyo tarehe 7 watizamaji walikuwa wamefikia takribani 52,000. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema hilo nalo lipo katika maelezo yako ya polisi. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba sikuandika kwenye maelezo. Mheshimiwa Lissu, ulisema comment zilikuwa bado ni 300. Kaaya anajibu na kusema kwamba sikumbuki. Mheshimiwa Lissu, sasa nikikuuliza kama comment zilikuwa 300 ni ushahidi wa uongo utasemaje? Kaaya anajibu na kusema kwamba si kweli. Mheshimiwa Lissu, siku unatoa ushahidi hapa tarehe 9 ya mwezi wa 10 saa 7 na dakika 45 ilikuwa na komenti 144. Kaaya anajibu na kusema si kweli kwa sababu mimi sijui. Watu wanacheka hapa mahakamani. Kumbuka wakati akitoa ushahidi wake alisema komenti zilikuwa 300. Juzi wakati anatoa ushahidi wake, ina maana waliipitia ile video wakakuta komenti ziko 144 na sio zaidi ya 300 au 300. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema pia ulisema ulifanyia inscription na kuiwekea password. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, je, hilo nalo lipo kwenye maelezo yako ya polisi? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba halipo. Mheshimiwa Lissu, pia ulisema kwamba George alikuambia upakue PF 147 ulijaza na kuimaki DM, na baada ya hapo SSP George majira ya saa 9 mchana ukamwambia kuwa nimeshafanya hilo. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni sawa. Mheshimiwa Lissu anasema akachukua dayari yake na kukwambia tayari amefungua kesi au jalada. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamwambia je, hayo yote yapo? Shahidi anajibu na kusema kwamba anajibu hapa kwa kutingisha kichwa kwamba yapo au hayapo, ni ngumu kuelewa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza unamaanisha nini kufanya hivyo kutingisha kichwa? Shahidi Kaaya anasema kwamba hayapo. Kwa hiyo alitingisha kichwa kumaanisha kwamba maelezo yake hayapo. Mheshimiwa Lissu, ulisema kwamba ulimpelekea Peter Malugala hicho kielelezo ambaye ni mtunza vielelezo. Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa waeleza majaji kama katika maelezo yako uliandika haya na hata kutaja jina la Peter Malugala. Kaaya anajibu na kusema kwamba halipo. Mheshimiwa Lissu anasema Malugala alijaza fomu namba PF 16 kama yapo kwenye maelezo yako ya polisi. Kaaya anajibu na kusema kwamba hayo hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema tarehe 8 ya mwezi wa 4 uliitwa tena na SSP George ofisini kwake. Je, hayo maelezo yako yapo? Kaaya anajibu na kusema kwamba hayapo kwenye maelezo yangu ya polisi. Mheshimiwa Lissu, SSP George alikuuliza kuhusu picha mjongeo na akakuelekeza umpatie mpelelezi password ya hiyo video na ukaangalia password hiyo kwenye notebook ya mpelelezi. Kaaya anajibu na kusema kwamba ni kweli. Mheshimiwa Lissu anakuambia, anamuuliza hapa shahidi, je, yapo kwenye maelezo ya polisi? Hapa password aliangalia kwenye notebook yake kumtajia mpelelezi. Kaaya anajibu na kusema kwamba hayo maelezo pia hayapo kwenye ushahidi wake. Mheshimiwa Lissu anasema, je, wakati unautoa ushahidi wako mahakamani ulisema chochote? Kwa nini uliosema mahakamani hayapo kwenye maelezo yako ya polisi? Kaaya anasema kwamba hayo maelezo sikutoa kwa sababu ukiangalia vitu vingi ambavyo amevizungumza mahakamani kwenye maelezo yake kule polisi havipo. Mheshimiwa Lissu anasema kwa nini mwaka wako uliotaja mahakamani ule wa 2006 na ule wa 2005 uliousema polisi ulieleza kwa nini zinatofautiana? Shahidi Kaaya anajibu na kusema kwamba Halipo hilo. Yaani ukiangalia alisema kwamba aliajiriwa mwaka 2006, huku anasema aliajiriwa mwaka 2005. Ukiangalia kuna utofauti. Kwa hiyo Lissu anamuuliza, je, ulisema kwamba ni kwa nini mwaka wako ambao uliutaja kwamba uliajiriwa ule wa 2005 na huu ambao umeutaja hapa mahakamani wakati kutoa ushahidi wako vina utofauti? Anasema kwamba hilo pia hajalielezea. Kwa ukiangalia kuna vitu vingi sana kama nilivyokuambia vina utofauti, ushahidi wake ambao ameutoa mahakamani na ule pia ambao alikuwa ameuandika kule polisi. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kwa leo. Part 1 namaanisha part 2 itakujia mpaka mwisho tujue leo nini kinatokea mahakamani. Kubwa tuachie maoni yako, tuishie hapo kwa part 1, part 2 itakujia tujue mwisho na shahidi wetu Kaaya, shahidi wetu namba 2, nini kitatokea mahakamani na Lissu mpaka pale atakapolizika kumhoji maswali ya dodoso. Kubwa tuachie maoni yako na kaa karibu nasi, part 2 itakujia muda si mrefu leo, hakuna kuchelewa chelewa, update zitakujia mfululizo mfululizo.